Mkuu wa Wilaya ya Morogoro Albert Msando amewataka wanahabari kuendelea kufanya kazi kwa bidii na weledi ikiwemo za utetezi wa haki za binadamu ili kuongeza tija kuwahabarisha wananchi. Tupate taarifa kamili.
Msando ameyasema hayo mkoani Morogoro wakati akifungua mafunzo ya siku 2 kwa wanahabari kuhusu namna bora ya kutoa habari ambayo imeripotiwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC. Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewataka wanahabari kujitahidi kuwa watetezi wa haki za binadamu bila ya kuwa mashabiki wa kuegemea upande mmoja ili kuepukana na changamoto mbalimbali. Amesema waandishi wa habari wanapozungumza masuala ya haki za binadamu wasiwe wazito kwa kutozitoa, badala yake waangalie mzani na ukweli katika kuhabarisha umma juu ya tukio wanalotaka kuliripoti. Naye Mheshimiwa Jaji Mstaafu Robert Makaramba amewasilisha mada ya wanahabari namna ya kuandika na kuripoti habari za mahakamani, kuwa ni vema wakaepuka kutoa taarifa ambazo hazijatolewa mahakamani ili kuepusha sintofahamu katika jamii. Awali akizungumza, wakili kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC Leopold Mosha amesema mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uwezo waandishi wa habari namna ya kuandika na kuripoti taarifa zinazohusiana na haki za binadamu. Wakili Mosha amesema kuwa moja ya majukumu ya asasi za kiraia ni kufanya uchechemuzi wa kujua na kupata ufahamu wa masuala mbalimbali yanayohusu haki za binadamu. Kwa upande wake, afisa uchechemuzi kutoka THRDC Nuru Maro, wakati akiwasilisha mada ya umuhimu wa waandishi wa habari katika kufanya uchechemuzi, kuwa ni pamoja na kufahamu chanzo, ushahidi pamoja na kujua watu wengine wanavyofanya kazi. Mafunzo hayo ambayo yameanza leo na yanamalizika kesho Julai 13, wanahabari wamesisitizwa kutumia fursa hiyo kujiongezea maarifa katika ufanyaji wao wa kazi.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.